Hii ni nzito na unatakiwa kuibeba hivyo hivyo. Unaambiwa hapa kwetu Tanzania, kwenye ardhi ya Mama Samia, huko mkoani Iringa, wanafunzi 50 wa chuo cha IT, yani Information Technology, wamefukuzwa chuo baada ya kuhaki ama kudukua mfumo wa malipo ya ada na kujijazia taarifa zisizostahiki. Amethibitisha mkuu wa chuo hiko na kusema katika sakata hilo walikuwepo wanafunzi zaidi ya 300, 200 na zaidi walikubali na kukiri kosa na kuahidi kulipa fedha stahiki ambazo wanatakiwa kulipa, lakini hawa 50 waligoma, na baada ya kugoma, uamuzi ambao umechukuliwa na uongozi wa chuo hiko ni kuwafukuza chuo. Sasa wakati nasoma komenti kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii nikagundua Watanzania wengi wameonyesha mtazamo wao kwamba watu hao wasingefukuzwa chuo bali wangeendelezwa kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema ikiwezekana wafutiwe na ada, wasomeshwe bure, taifa liwatengenezee misingi mizuri taifa. Wengine wanasema wawe usalama wa taifa na vitu kama hivyo. Nini komenti yako? Dondosha komenti yako hapa. Je, wanafunzi hao 50 ambao elimu waliopewa wameamua kuipractice kwa vitendo ikaleta matunda ya wao kudukua mfumo wa malipo ya ada na kujijazia taarifa ambazo sio stahiki.